حضن اليسوع محمدا ودم السماء توقد يتلوك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin.
حضن اليسوع محمدا ودم السماء توقد يتلوك.
Amma ba'du, ayuha alahibatu fillah, kwa mara nyingine tunakutana katika siku hii ya khairi. Lengo na shabaha ni kukumbushana, bali ni kutahadharishana kutokamana na makosa ambayo kwamba yanayofanywa na baadhi ya Waislamu, imma kwa kuto kufahamu ama wengine wanayefanya ili hali wakiwa wanafahamu, ila tu wanafuata hawa ya nafsi zao. Makosa gani? Lakini kwa hakika wallahi, miongoni mwa mambo ambayo kwamba Muislamu atakaniwa ayafahamu katika dini yake, bali awe na tahadhari nalo kabisa tena, ni hili la kusherehekea katika siku ya Christmas. Hili la kusherehekea katika siku ya Christmas ni jambo baya kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa uovu na ubaya wa hili la kusherehekea siku ya Christmas, wallahi hukurubia mbingu kupasuka na kuchanuka na ardhi kufunguka kwa uzito wa jambo hili. Laiti tungelifahamu hili. Ewe ndugu yangu Muislamu, fahamu ya kuwa sherehe hii ambayo kwamba wao wanaita kuwa sherehe ya Christmas hainihusu mimi kama Muislamu na wala haikuhusu wewe kama mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndio alituambia kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Al-Baihaqi kutokana na hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu a'da Allahi fi idihim, jiepusheni kwa mbali kabisa kutokamana na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Idi yao. Bimaana kaeni mbali kabisa kutokamana na hao maadui wa Mwenyezi Mungu katika siku za Idi zao ambazo kwamba wanazosherehekea, ikiwemo moja ni hili la kusherehekewa hii Christmas. Bali asema al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi kwenye kitabu chake cha Ahkam Ahli Dhimma, asema Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, ama kule kumpongeza mshirikina kwa kupitia sherehe yao yoyote ile ambayo kwamba inayofahamika, ikiwa moja ni hili la Christmas, kule kumpongeza kwa kupitia sherehe yao, asema ya kuwa ni haram bilittifaq. Wamewafikiana ahlul ilmi kwa umoja wao ya kuwa jambo hilo ni la haramu, halifai kwa Muislamu kabisa au atajipamba nalo. Kisha akasema Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi, na yoyote atakaye kulifanya hilo akasubutu kumpongeza asiyekuwa Muislamu katika siku miongoni mwa masiku ya sherehe zao, ikiwa moja ni hili la siku ya Christmas, asema al-Imam Ibn al-Qayyim, yoyote atakaye kusubutu kufanya hilo, insalima qailuhu min al-kufri fahuwa min al-muharramat, endapo atasalimika yule mwenye kumpongeza siku Muislamu kupitia idi zao, endapo atasalimika kutokamana na kumkufuru Mola wake na kuingia katika kufru, basi hatusalimika kutokamana na hili la kuwa amefanya moja kati ya mambo ambayo kwamba yaliyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu asema Ibn Qayyim, huwa bimanzilati an yuhanniahu bisujudihi lisalib. Allahu akbar, ni sawasawa na kumpongeza kwenye kipindi ambacho kwamba amemuona ya kuwa amelisujudia sanamu. Naam, umemuona mtu amelisujudia sanamu, analiabudu sanamu, amelisujudia kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wewe unakwenda unampongeza. Ndio maana yake. Bali asema bal dhalika a'zamu ithman 'inda Allah, bali hili la kumpongeza anayesherehekea katika siku ya Christmas ni mbaya zaidi kuliko kumpongeza yule ambaye kwamba aliyelisujudia sanamu. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ni lazima tulifahamu hilo na hatimaye tujaribuni kujiweka mbali kabisa. Yamekuja mapokezi kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na asli ya mapokezi utayapata kwa Al-Asbahani na Al-Baihaqi kwa isnadi ambayo kwamba ni sahih. Asema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, tahadharini sana kutokumana na kuingia kwa washirikina katika siku ya Idi zao, sawa sawa ni katika makanisa yao ama katika majumba yao. Kwa sababu gani? Asema kwa hakika chuki na uchukivu wa Allah subhanahu wa ta'ala na hasira ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala inakuwa ni yenye kuwateremkia siku hile na kwenye kipindi kile ambacho kwamba wao wanaendelea na sherehe zao, na sehemu hile inakuwa ni yenye kuteremkiwa na adhabu na hasira ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika sehemu ile. Unachelewa endapo utakuwa pamoja na wao, basi hasira ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala itakuwa ni yenye kukuchanganya na wewe pia, ewe ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu. Bali kumalizia kabisa, Muislamu hatakiwi kabisa ajishughulishe na hili la kusherehekea na jambo hili kwa karibu wala kwa mbali, kwa sababu si yake. Sisi ni kama namna alivyosema Mtume sallama, tumewekewa Eid ambazo kwamba zilizo bora zaidi, ambayo ni Eid ya Adha na Eidul Fitri, na asli ya mapokezi utayapata kwa Abi Daud na Ahmad na Nasai ala sharti Muslim, kutokana na hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Mtume sallama asema kuwa Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi siku ya Eidul Fitri na Eidul Adha ndio sikukuu zetu peke yake, lakini kinyume na hizi Muislamu hatakaniwi kabisa au atajiwekea yeye kivake, wala awe atafuata sikukuu ambazo kwamba ni za watu ambao kwamba wasiokuwa Waislamu. Haturuhusiwi kushirikiana na wao kwa lolote lile ambalo kwamba linafahamika kuwa wao wanalifanya katika siku hile. Sisi haturuhusiwi kulifanya jambo hilo, hata kama ni kununua kijiua kidogo tu, ambapo inafahamika kuwa wao wananunua na kupelekeana mazawadi, sisi haturuhusiwi. Tutakapofanya hivyo tutakuwa tumejifananisha na wao. Ama kwa mavazi, pengine wao wanavaa mavazi fulani na sisi tu tutavaa mavazi hayo katika siku hiyo, haturuhusiwi kwa hilo. Kadhalika tutakapokulifanya hilo tutapotelea katika hadithi ya Mtume sallam aliposema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote atakaye kujifananisha na watu basi atafufuliwa na wao siku ya Kiyama. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
حضن اليسوع محمدا ودم السماء توقدا يتلوك.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حضن اليسوع محمدا ودم السماء توقدا يتلوك.